Sisi wale ambao tumekuja hapa ni wale tunasema kwamba vijana wa hapa Mandera wanafaa kupata kazi katika serikali ya Kenya kama vijana wengine wote katika nchi ya Kenya. Halo, kuna ile grupu ingine, niseme nisiseme, ambao kazi yao ni kupanda chuki katika nchi ya Kenya, ambao kazi yao ni ya ubaguzi, ambao wakikuja hapa kwenu Elwak wanawaambia kwamba nyinyi ni wachache na hamuna shares. Nimekuja hapa niwaulize nyinyi watu wa Elwak, mtatembea na sisi na William Ruto ambao tunawatakia mema, ama mnatembea na wale ambao wanasema hamuna shares katika nchi ya Kenya? Mnatembea na sisi wale wa maendeleo? Mnatembea na William Ruto? Mnataka stima iwekwe hapa kwenu? Mnataka William Ruto aendelee na hii kazi ya kupatia vijana wenu vitambulisho? Mnataka William Ruto aendelee na kazi ya kujenga barabara? Mnataka William Ruto aendelee na kazi ya kuwekea watu wa hapa Mandera maji? Mimi niwaulize nisiwaulize? William Ruto aliwaondolea vetting. William Ruto anawajengea barabara. William Ruto anawapatia miradi za maji. Sasa ametumana hapa, naibu wa rais yuko hapa ili tuweze kuinua kina mama na wale ambao biashara zao ni za chini kwa chini. Na je, nyinyi William Ruto akiwafanyia hii kazi yote, na nyinyi mtamfanyia nini? Mumesema mtampatia two term. Hebu nionyesheni vizuri two term, two term, two term, two term, two term ya William Ruto. Alafu niwaulize kwa heshima, kwa sababu sasa hakuna tena kuulizwa maswali. Vijana wote hapa ambao wako wamechukua vitambulisho, tafadhali nawaomba mchukue vitambulisho. Vijana wote hapa nawaomba mkichukua vitambulisho, vile vile mchukue kadi ya kura, kwa sababu ndio uchague yule kiongozi ambao unahitaji, kiongozi wa maendeleo. Ni lazima ukuwe na kitambulisho na ni lazima ukuwe umejiandikisha kupiga kura.